Na waungame mbele za kanisa na mbele za Mungu, waweze kusema jinsi walivyoiba na wazirudishe, vinginevyo hatajibu maombi yao ili waweze kupona magonjwa yao, watalala kwa huzuni. Hayo maneno ni mazuri hayo. Hayo maneno ni mazuri, hata si mazuri hata kidogo. Bwana anasema katika kile kitabu cha Christ's Object Lesson, vielelezo vya maisha ya ushindi, ukurasa wa 144 aya ya 4, nilionyeshwa kwamba hapa ndipo kuna siri ya maombi mengi kutojibiwa. Twende kwa Yesu mimi nawe. Malaika anasema, si unajua maneno yako, nenda tu kwa Yesu, zile pesa ulizoiba. Njia jua twaiona. Nasema njia naijua, zile pesa ulizoiba na furaha tutaiona. Ndiyo maana hata tukiimba hapa ni kama ng'ombe analilia mpenzi wake, hakuna furaha. Wameiba vitu vitakatifu, Israeli wameiba vitu vitakatifu. Na unajua ng'ombe akitabasamu utafikiri unataka kupiga pembe. Ng'ombe, hiyo ndiyo tabasamu eti. Ya zaka, sadaka na zaka ya kujitolea kwa hiari. Bwana alinionyesha ndicho chanzo alichochagua Bwana kutiririsha pesa zijae katika hazina yake na kuhakikisha ya kwamba kila kanisa linakuwa chanzo cha kutiririshia baraka ili pesa iweze kuendesha kazi yake ulimwenguni. Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 5 ukurasa wa 149 aya ya 2. Bwana alinionyesha kuwa mara moja kuna watu wanamchukiza na kumchokoza sana kwa kuiba zaka na sadaka. Hii inalinganishwa sawa na uchokozi dhidi ya madai yake matakatifu na kichwa alichokiweka kwa kazi hii, kwa zaka na sadaka kuibiwa, hata waadhibu wahusika wote. Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha 5 ukurasa wa 149. Malaki 1 fungu la 6 anasema, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni Bwana wenu, heshima yangu iko wapi? Laana ya Mungu kutembelea katika nyumba, mifugo, mashamba na kila mahali kwa wale wasiorudisha zaka na sadaka. 2:21 aya ya 2, Bwana anasema nilionyeshwa ya kwamba kuna watu katika ulimwengu huu hawatabarikiwa katika mashamba, hawatabarikiwa katika mifugo, hawatabarikiwa katika biashara, hawatabarikiwa kwa chochote wanachokifanya mpaka wamerudisha zaka na sadaka walioiba. Ayubu 31 fungu la 38 mpaka 40. Ayubu anaandika maneno yafuatayo. Pamoja Ayubu 31 38 mpaka 40 ndio nasoma.